Daily Dose ya SamMisago TV, karibu wabariki. Mimi naitwa Philbert, stories za mastaa unaowapenda na kuwafuatilia kila siku tunakuwekea hapa kwa ukubwa zaidi. So hii ni updates kumuhusu SHETTA na mtoto wake, lakini hapa pia anahusishwa Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine. Mwaka 2019 Diamond Platnumz kwenye kuelekea miaka yake 10 alionekana kuweka sawa kila kitu kutokana na kwamba alikuwa akitajwa kuwa na ugomvi na baadhi ya watu, lakini pia kuna watu ambao tangu alipoamua kufuata njia yake wamekuwa hawawasiliani naye na kuongea naye. Nakumbuka pia tulipiga story na Nay wa Mitego kwa ukubwa zaidi, lakini mpaka leo hii aligoma kabisa kuzungumzia ushikaji wake na Diamond Platnumz ulipofikia. So hii inaleta sintofahamu na maswali mengi kumuhusu Diamond na Nay wa Mitego kwamba still hawa washikaji wanaweza wakawa hawako sawa. Lakini kwa upande wa pili, upande wa SHETTA inaonekana ni tofauti kidogo. SHETTA yeye hapo ameonekana kuzimaliza tofauti zake na Diamond Platnumz, kwani kwa mwaka 2019 tulimuona au tulimshuhudia pia wakiwepo pamoja kwenye kampeni ya Twenzetu Kileleni ambayo ilianzishwa na waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii Hamis Kigwangalla, ambapo ilihusisha wasanii kibao. Diamond Platnumz pia alikuwepo ndani, SHETTA, Steve Nyerere na wasanii wengine wengi kutokea Bongo Movie na kiwanda pia cha Bongo Flava hapa nchini. Lakini hichi ambacho amekifanya pia SHETTA leo kinazidi kuwaaminisha watu wengi na mashabiki kwamba huenda tofauti zao kati ya Diamond Platnumz na SHETTA zikawa zimemalizika kabisa. So SHETTA ametumia ukurasa wake wa Instagram kutuaminisha kwamba huenda tofauti zao na Diamond Platnumz zikawa zimeisha kabisa, kwani ametumia ukurasa wake wa Instagram kupost video clip fupi akiwa anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Teni unafahamika kama Sound, lakini pembeni alikuwa na mtoto wake anafahamika kama Kaila. So hili limepelekea moja kwa moja kuwaaminisha mashabiki wengi sana kwamba huenda Diamond Platnumz na SHETTA walishazimaliza tofauti zao tangu ambapo walienda zao kileleni kule kwenye kupanda mlima Kilimanjaro. So maisha mengine yamekuwa yakiendelea, na SHETTA yeye aliposti hiyo video clip na kuisindikiza na caption hii hapa, eti mmemisi official Kaila na vituko vyake, sasa inabidi niimbe naye wimbo mmoja. Sema Diamond Platnumz, fikiria remix, muweke Kaila maana anaupenda sana huu wimbo. So Sound ni moja kati ya nyimbo ambazo Kaila anazipenda sana, na ile ametusanua baba yake baada ya kutupostia video clip akiwa na Kaila na yeye akiwa anaimba lyrics to lyrics na ngoma hiyo hapo ya Sound. So Diamond pia hakuwa nyuma kuweka comment yake kwenye hiki ambacho SHETTA alikipost, na yeye alikuja akasema kwamba hakika mwana amekuwa, alafu akacheka sana na kumtagi SHETTA. So kupitia hili la tuzidi kutuaminisha kwamba Diamond Platnumz na SHETTA walimaliza tofauti zao na wako sawa. Tunaisubiri tu kauli ya Nay wa Mitego kuhusiana na ushikaji wake na Diamond Platnumz ukoje, na nitamfuata pia, tutamtafuta pia Nay wa Mitego kuweza kumuuliza pia yeye anaionaje hii, na kwake yeye na Diamond Platnumz washamaliza tofauti zao au kuna nini ambacho kinaendelea chini kwa chini mashabiki hawakifahamu. So kama shabiki unangependa pia kuiona collab ya SHETTA na Diamond Platnumz, niachie comment yako, mimi nitaicheck na kupita nayo kama kawis, lakini nitamtafuta pia Nay wa Mitego kuweza kujua ushikaji wake na Diamond Platnumz uko vipi na unaendeleaje pia. Nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV.